Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar amepokea helikopta iliyotua katika viwanja vya ndege vya Kia. Akipokea kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Waziri Nadir amelipongeza shirika la bima la serikali ZIC kwa kuwa shirika la bima la kwanza Zanzibar kufunga mkataba na State Aviation kwenye masuala ya kutoa huduma, ambapo helikopta hiyo inatarajiwa kutoa huduma mbalimbali ikiwemo kufika sehemu zisizofikika endapo kutakuwa na matatizo mbalimbali ya uokoaji.
Nishukuru Zanzibar Insurance ZIC, nishukuru sana kwamba ni insurance company ya mwanzo kwa upande wa Zanzibar iliyoona opportunity hii na wakaweza kufunga mkataba pamoja na State Aviation kwenye masuala ya kuhudumia wageni wa dharura, wale watakaopata ajali au wengine wowote watakaohitaji mahitaji yao ikiwa ya kutembea ya aina yote, kwamba wao wamekuwa kampuni ya mwanzo, na kwa kuwa Zanzibar Insurance ipo chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, nikiwa na mimi mwenyewe naibu waziri, na kupongezeni sana Zanzibar Insurance kuweza kuliona hili na kuweza kuingia mkataba na State Aviation. Naamini wageni wetu wanaokuja hapa Zanzibar watapopata ajali, watapopata tatizo, basi sasa hivi tunajivunia kwamba tushaanza kuwa na helicopters hizi za kuweza kwenda kumchukua kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani ambapo ndege itakuwa haifiki au inawezekana gari haifiki kwa wakati, lakini helikopta itaweza kwenda kumchukua mgeni yule na kumsafirisha kwenye hospitali ya karibu, na ikishindikana anaweza akapelekwa Tanzania bara au Kenya au sehemu nyinginezo kwa mujibu wa alivyo yeye mwenyewe yule mgonjwa. Mimi niseme tu kwamba wizara yetu inakukaribisheni tena, endeleeni kuleta helikopta nyingine na ndege nyingine kusaidia blue economy ya Zanzibar, lakini pia kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Muungano Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye masuala yake ya Royal Tour.
Wageni in case imetokezea any kind of emergency or medical emergency katika sehemu alikuwepo mpaka to nearest hospital au kituo cha afya kilicho karibu. Kwa hiyo kwanza tunakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuacha muda wako na kujumuika nasi leo, lakini pia tunawashukuru State Aviation kwa ajili ya kuweza kuleta hii helikopta ambayo specifically itatumika kwa huduma hii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika Shirika la Bima la Zanzibar kwa ajili ya kupata hii huduma ya inbound travel ambayo mgeni yoyote atakuwa yuko salama akiwa Zanzibar.
Kwa haraka haraka ni kwamba huu ni mwanzo. Hii ni helikopta ya kwanza ambayo imekuja kwa ajili ya shughuli za uokoaji, lakini kuna nyingine itakayokuja baada ya wiki 4 mpaka 6 kubwa ya hii, na hili ni katika kuwezesha watalii ambao kama alivyoongea mzungumzaji aliyepita, watalii wanaokuja Zanzibar wapelekwe katika maeneo ambayo watapata huduma mbalimbali.